Have called for compensation for victims and families who lost their loved ones during last year's finance bill protest ahead of the commemoration slated for Wednesday, that is the 25th of June. Addressing the media at the offices of Muslims for Human Rights, Muhuri, Matthias Shipeta of Haki Africa reaffirmed that necessary permissions had been granted by authorities following proper notification, as our very own James Baraka now reports.
Just a day before the official commemoration of those who lost their lives during last year's anti-finance bill protest, Lobby groups have come out boldly calling for compensation for the affected victims and families,
We are ready for 25th.
Wadhalimu, webaki nyuma sisi twaenda.
While at the same time reaffirming their readiness to stage protests on Wednesday.
We are ready. 25th of June ni siku ambayo tutafanya commemoration ya wale wote ambao waliuliwa katika ile maandamano ya finance bill.
Na tunaambia public wasiogope. Hii maandamano inafanyika Kenya nzima. Wednesday tarehe 25, watu wajitokeze kimasumasu, watu wajitokeze kwa wingi, bila fujo, bila vurugu. Maanake itakuwa ni maandamano ya amani kuwakumbuka wale waliopoteza maisha yao.
The planned demos, which aims to demand justice for those arrested, injured or killed, comes amid rising tension over police brutality, with the lobby groups assuring Kenyans that security agencies have been notified and peace will be maintained.
Kama mashirika na kama Wakenya tumeweza kuwakumbusha vyombo vya usalama kuwa hii ni haki ya kikatiba, na wameweza kusema kuwa wamepokea ile barua ya notification.
On 25th, we are also calling not only for a commemoration, but for the wheels of justice to speed up for the families that lost their victims to be able to get justice. We've not had any court prosecution so far from the victims of June 25th.
At the same time, the lobby groups warned of reports indicating possible attempts to disrupt the planned protests through infiltration by goons to cause chaos, affirming their readiness to deal with the infiltrators.
We have received reports kwamba pia kuna watu wamejipanga kwamba watakuja kuinfiltrate commemoration hii ama demonstration hii. Kwa hivyo sisi tuko macho. We are calling upon all those who are coming waje peacefully, tuhakikishe ya kwamba kutakuwa law and order, kwamba hakutakuwa na mali yoyote ya Mkenya yoyote itavunjwa ama kuchomwa.
Jason Ogutu, a father from Mtongwe in Mombasa but originally from Kisii County, lost his son Joash Ombati during the 2024 protest, and up to now he says justice has not been granted him and is now calling on other affected families to come out in solidarity for the Wednesday protests.
Mimi majina yangu ni Jason Ogutu Ombati. Mimi ndio babake Joash Ombati ambao ni kijana wangu alikufa mwaka jana. Sasa naomba hii tarehe 25 pia tumemaliza mwaka, watu waje kwa wingi tufanye maombolezo. Naomba wananchi ambao wale watoto wao walikufa na wenye waliumia waje kwa wingi tufanye maombi kwa pamoja, sababu tumemaliza mwaka.
Despite the call, delayed prosecution and unfruitful investigative progress has filled the air 1 year after the bloodshed, and now the lobby groups are challenging the state to unearth those responsible for what they term as shooting of unarmed, innocent, peaceful protesters.
Mauaji, webaki nyuma, sisi twaenda na haki.
James Baraka for KUTV.